Juzi kati tulikuwa tuna story ambayo inamzungumza Hermy B kukiri kwamba Smile the Junior amemrejesha kwenye game, yani amemsikiliza Smile the Junior akaona ana kila sababu ya kufanya naye kazi, kwa hiyo ana kila sababu ya kurudi tena kufanya productions. As we know, tukajua kwamba kuna album inatengenezwa ya Smile the Junior ambayo itaingia sokoni. Sasa album hii ilikuwa bado haija release jina pia, lakini itakuwa inaitwa Marashi ya Karafuu, na Smile the Junior na more details kuhusiana na hii album. Tusitu tukamsikilize mshikaji kwanza.
Alright, mi naitwa Smile, ni msanii kutokea Zanzibar hapa nyumbani. Labda nizungumzie album yangu ambayo inakwenda kwa jina la Marashi ya Karafuu ambayo inshallah itareleasiwa mwezi wa 7 mwaka huu. Album yangu itakuwa na nyimbo 15, lakini official ambazo zitakuwa released mpya zitakuwa zipo 12. Nyimbo tatu ndo zitakuwa zimesha releasiwa tayari. Kwa hiyo nyimbo 12 zitakuwa ni mpya, lakini nyimbo tatu ndo zitakuwa zimereleasiwa. Na katika hizo nyimbo 12 au 13, katika nyimbo 13 kutoka kuna collaborations nyingi sana, sio chini ya 8 zipo collaboration humu. Kwa hiyo nafikiri itakavyotoka track list, nafikiri tutapeana hiyo information na hiyo formation nafikiri kila mtu ataiona. Kwa hiyo hivyo iko hivyo. Ya zamani itakuwa zipo, nafikiri itakuwa surprise kidogo kuzungumza sasa hivi, lakini tutakavyotoa sasa track list nafikiri itakuwa vyema zaidi, tutakuja tutaizungumzia pia na watu wengine wajue, lakini sasa hivi wajue kuna album, my first album ambayo inakuja ni Marashi ya Karafuu. Lakini pia tutakuja ku introduce vitu vingi katika albamu yangu, kutoka kuna nini na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri sio album tu ku release album, lakini kutoka kuna mambo mengine ambayo yapo ndani yake, nafikiri yatakuwa mazuri zaidi kuyazungumzia zaidi hayo baadaye. Nafikiri kwa ufupi ni hivyo.
Kwetu hatuna kubwa zaidi ya kusubiri kila ambacho Smile amekieleza, zaidi ya kusubiri kuona album hii na kuisikiliza. So get ready, najua itakuwa kwenye platform tofauti, utakuwa na nafasi ya kustream online, utafanya hivyo, lakini kununua pia ili kusupport harakati ziendelee na mshikaji aone kazi na thamani yake kile alichokifanya.